Alikuwa anasema, "Ah, mi siwezi scamiwa." Hiyo clean clean.
Mm. Mm.
And then this is the funny part.
Mm.
Kuongea tu kweli hapo, mi ningesema aki aki aki, ilikuwa jokes, ilikuwa jokes, tafadhalini juu he.
Mm. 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 By the way, Jerusalem. Hawa watu wa huko ni Wakristo kweli?
Ilikulwa.
I know you like teasing, I know you like freaking, I know you sound easy.
My lord, I wonder.
Enda sikia vibaya huko.
Hello, ladies and gentlemen, and welcome back to another hilarious episode on Mushene ya Wiki. I'm your host, Fatu Gold.
I'm Kennedy.
It has been a week of roller coaster. Tutaita nini? Imekuwa roller coaster. We've been through hell and back na bado the journey is still going.
Hivyo. Mm. Mm.
So,
Wacha tuone gava inatupimia aje hii wiki. Lakini naona wakitukimbiza we.
ni serious?
Imekuwa serious.
Mnalala mnaamka mnapata serikali imegeuzwa.
Mm.
Kesho mtalala muamke mpate nani yako juu, mpate Wahindi wamejaa Kenya.
Mm. Bwana.
Sari tu ndio zina. We had an episode last week ya scamming.
Mm.
I forgot about that story.
Mm. Mm.
Alikuwa anasema, "Ah, mi siwezi scamiwa." Hiyo clean clean.
Mm. Mm.
And then this is the funny part.
Mm.
Pesa huko walikuwa wanaitisha 1300.
Mm. Mm.
Upeane alafu details zako na after hapo ukiitwa utaenda na medical and all that.
Mm. Mm.
So alikuwa amepeana jina yangu and a few other people.
Mm.
So sasa mimi nilikuwa skeptic juu pia nilikuwa napiga hesabu nani anaenda kuinua boxes za nini, za maziwa.
Maziwa. Mm.
Okay, ni tudogo, yes, but a whole day
Mm. Ufanye hiyo kazi like the whole day, the whole time.
na kuna shifts morning, night, so ni unachagua ni gani unataka.
Mm.
I was like, fanya hivi, nyinyi wengine wacha waingie wafanye, wengine wa apply, ikiwa successful I'll apply.
Mm. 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 Mm.
So he was like, hapana, si hivyo, nafaa kutuma details zenu zote pamoja na pesa pamoja.
Mm. Mm.
I was like, sina hiyo pesa sahi, wacha natafuta nitakwambia. So deadline yake ilikuwa by the next evening.
Mm.
So nikaa leo, by kesho jioni awe amepeana details zote na mtu awe ameenda medical, document utaenda nayo.
Mm.
So by kesho jioni mkimalizana, kesho kutwa mwanze safari ya kwenda huko.
Mm. Kazi. Mm.
Msee, si details walituma usiku mchana, hiyo jioni pesa ikakuwa last minute.
Mm. Mm. Mm.
Si akatuma pesa hao wengine wote walikuwa jamaa kaa sita sita saba plus yeye sasa saba.
Mm. Mm. Each 1300. Mm.
Walizimiwa simu.
Eh.
Saa hiyo nimepigiwa masimu,
Mm.
wewe ndio unatudelay, wewe ndio unatudelay, harakisha harakisha.
Mm.
I was like, ah, pesa imekosekana, tafadhalini.
Mm.
Lakini saa hiyo mi niko guy, mi naenda kuinua boxes aki.
Mm.
Okay, mi nilikuwa najihurumia, nitaweza.
Mm. Kwani hiyo wakati ulikuwa old?
Ah, ni juzi 2021.
Na si bado ulikuwa na nguvu hiyo wakati?
But hata si hivyo, a whole day kudeal na boxes.
Mm. Ulikuwa wapi? Mm.
Kampuni ya maziwa.
Iko wapi Nyayo?
Hata siku ah.
Mm.
Si okay, sijui.
Hata huko jua unaenda kazi wapi?
Mimi nilisikia ni kuinua boxes za maziwa niko ai
Mm. Kwani ulikuwa desperate na kazi aje?
sure.
Mm.
Sasa si hivyo.
Mm.
Okay. Ni ile yenye ukiambiwa upeane list unaangalia ni nani mabeshte wangu hawana job.
Mm. Mm.
Unaona Fatuma.
Mm.
Hivyo hivyo. Alafu sasa mimi niko hapo, hapana.
Mm.
Mimi siendi kuinua hii nini? Siendi kuinua juu.
Mi hata mi kwa kazi mi naangalia kitu long term. Like hiyo kazi naweza fanya, yes, but for how long? Sasa hebu imagine kila siku unafanya unakuwa unainuaga hizo carton kila wakati, kila wakati.
Oh. Mi hata sikuangalia ati how long.
Mm.
Mi nilipiga hesabu ya a whole day uto tu carton.
Mm.
Kuinua, either kutoa, ku package, kuweka kwa lori ama yo.
Mm. Alafu pata unaongezea 8 layers unainua hivyo.
Definitely hawezi beba moja moja. Na kamoja vile huwa kananilemea, alafu niambia ati ziko ah.
Eh. Mm.
And then sasa si yao kutuma pesa, I even remember hata sijui kama alikuwa ananitusi ama ni ile tu hasira, frustration.
Mm. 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 Mm.
Mpaka wasee wengine wananipigia namba mpya zinanipigia, si utume tu hii pesa tupate hii kazi yake.
Mm.
Na wengi walikuwa majamaa.
Mm.
Unaona majamaa vile mnakuwa desperate na kazi. Yaani msee amefika mwisho, hii ni chance amepata.
Mm. Mm. Mm.
I mean niko mai nyi
Na sasa hiyo mlikuwa mnalipwa ngapi? Mlikuwa mlipwa ngapi?
I think it was 800 or something Per day.
Per day.
Per shift, si per day, Per shift.
Per shift.
Ukifanya day shift 800, ukifanya night hivyo. So hiyo jioni, sasa si wametuma pesa. Okay, immediately pesa ilitumwa. Simu ikazimwa, ikaenda off. So hey, ha, kaanza kunikuja sasa, mi ndo nikaanza kuuliza juu hakuna mtu sasa anaongea. Kumeenda aje? Mmeambiwa nini? Mnaenda lini? Hakuna mtu anajibu. So ni ile yenye finally huyo boy akaniambia ni kama tumeoshwa. Kamuuliza kuoshwa aje? Nika ilikuwa scam.
Aya.
Aje sasa hata sielewi itakuwa scam aje juu design, okay, design.
Yaani unaibiwa smart.
Yani amepigia mtu mmoja, huu mmoja akaitisha pesa, akakusanya pesa, ikaenda. Na huu mse ameibiwa ni mse huwa anasema yeye ni street smart, yeye haezi ibiwa, yeye haezi scamiwa. By the way, yeye alisema we had an episode last week ya scamming. I forgot about that story. Alikuwa anasema, "Ah, mi siwezi scamiwa." Hiyo clean. Clean. And then this is the funny part. This is the funny part. Namba ilitumika kumpigia ni namba wanajuana.
Oh, ni msee wanajua.
Yes. Sasa si ati ni msee wanajua. Okay, nikaa wewe namba ya beshte yako ndio ilitumika.
Oh.
Na ukisikia unasikia ni beshte yako anaongea. But sasa sauti yes ni ya beshte yako, lakini si beshte yako.
Ai.
Imagine, that was the funny part. I was like, hukujui sauti si yake? He was like, sauti ilikuwa yake kabisa. Mpaka alikuwa amerecord hiyo call. The voice was of this friend.
Wewe. Na number the same.
Number ni the same.
So unamaanisha best yake alikuwa
So ninakupigia, unaona far two calling. Nikiongea unasikia ni mimi. Baadaye anapigia beshte yake, beshte, okay, sasa si after hiyo imezimwa, kumetulia, ndio akasema nikaa amescamiwa and all that, juu simu pia ilikuwa imezimwa. Like mausiku hivi, tuseme mausiku, ilikuwa mausiku juu mimi nilikuja kujua hiyo story the next day. Huyu beshte anapigia watu, anawaambia aki wasee iko hivi, kama kuna sijui kulienda aje, mimi sijielewi, sahii ndio naamka, nilikuwa nimeenda klabu kulewa, sijui.
So hiyo vitu yote ilipangwa mausiku?
Yes,
Hiyo nini?
Ilipangwa, okay. Ni leo umepigiwa simu. Leo ni lini? Leo ni Sunday.
Leo ni Sunday.
Umepigiwa simu. Upeane, okay, uite utafute watu wanahitaji kazi na ukapewa descriptions. Leo ndio umepewa. Kesho jioni ndio details zote mnafaa kuwa mmetuma na pesa.
Oh, nimekuget sasa, yeah.
So kesho ni Monday. Sasa si ametuma kesho jioni, si ndio ikakatwa. So jioni ya kesho ndio huyu msee na yeye anasema mi nilienda ulevi, nilienda kulewa, sijui mimi siwezi kuambia nini ilifanyika. So in case kama kuna mtu amekupigia na simu yangu ujue si mimi.
Sasa umenikumbusha story fulani ya nini, scam ingine. Yeah, wanatumia scopolamine. Hiyo drug. So hii iko ni kama iko new. Sasa huyu msee anakuja anakuweka ukibreathe hiyo nini, hiyo dawa. Yaani haujielewi kabisa. Wewe, yani uko sawa lakini jamaa anakuscam tu. Anakudanganya lakini utafanya unaona ile story yenyewe.
Hii una yenye tunaona kwa movie.
Achana na hiyo Achana na hiyo chloroform. Hiyo ni chloroform. Na sasa kuna hii
Teremsha, punguza hiyo kuongesha.
Kuna hiyo sasa, hii ni hiyo chloroform. Hiyo chloroform sana sana unaweka kwa mdomo, alafu unazimia tu hivyo ujielewi. But sasa hii unajielewa kabisa. Oh, sana sana unapata tuseme ukienda hivi tao unapata na kashosho ama kamzae. Nakwambia hii msichana, mimi nimekuja hapa na mi sijui nielezee kwa sijui nimeambiwa Shepherd iko wapi. Sasa wewe unasimama hapo unaanza kumpea conversation, unampea ma directions. Sasa kumbe huyu msee ako na hiyo drug. Ikikuingia tu wewe unamwambia kila kitu, hata ile pin ya nini anakuitisha nipee simu, unampea.
But this ni yenyewe inafanyika nai.
Ni hiyo sasa.
Yo. Ehe.
Unampea simu.
Niekee pin ya M-Pesa.
Ehe. Unaweka.
Unamwekea.
Anatuma pesa ama ana withdraw ama anafanya nini?
Kila kitu na uko sawa.
Ehe.
Si hata ujielewe, hata tuseme msee akipita tu hapa hivi kwa njia. Anaona nyi pengine mnajuana, ile conversation yenye mnaongea ni kama msee mnajuana.
Na mtu anakujua, mnaweza communicate na muelewane?
Eh, ni kama yani wewe motor skills zako as in mentally hayuko straight, yani hujielewi, lakini chenye wewe unafanya unajielewa, yani ni vitu unafanya niko sawa.
Yo. Na mnauliza mbona huwa siendi Nairobi?
So umenikumbusha.
Ndio hiyo sasa.
Niko na huyu beste tulikuwa tunasoma naye. Anakuja ananiambia, unachekia wase wenye unaaminigi ni watao. Au msee hata hakuna venye naweza oshwa.
By the way.
Yeah, so mi nashindwa, jamaa anakuja ananiambia, "Hey, mazee mi sina tenje." Nashindwa ni aje na wewe ni mzee wa tao. Niambia hapana, mi nimepatana kamzae, ameniambia ametoka TZ.
Oh God.
Ati anataka direction ya nini sijui Umoja. Sasa kwa sababu mzee ni wa tao anajua vizuri. Sasa si anaanza ile kumpea
Saa kumuexplainia.
ndio kidogo kidogo jamaa anajipata ana simu. Na imagine alipeleka huyo msee mpaka kwa hiyo stage ya Umoja na akampandisha gari na akaenda.
Aha.
Ndio baadaye anagutuka, ala, mbona sina simu?
Ngoja. Huyu mzee ndiye alimuibia simu ama iliibwa katikati hiyo ama alipeana
Hapa ni huyo msee ndo alimuiba. Na si ile ati hata ya ngeta ama nini, ni ile the moment hiyo drug tu imekuingia ni hivyo.
kumpea Ni hivyo.
So imenikumbusha, so hiyo ilikuwa story. Sasa ilikuwa recent. But saa kitambo boy wangu amekuja ananiambia, nimekuwa shule, unacheki ile period yenye mnalipa exam, nini ma exam hapo sana sana nini mwisho mwisho end of semester.
Aha.
Kaniambia kuna dem hapa ametoka nini Gardens, amekuwa hapo hivyo Gardens, lakini amenyang'anywa simu, simu ilikuwa mpya na school fees yake yote. Dem analia asubuhi. Sasa nikashindwa unanyang'anywa aje? Aliambiwa hapana. Alifanyia kitu yote hapana. Ni nani alikuwa na ati ni wazee wengine wa nini mama na nini shosho na kaguka.
Na kaguka hiyo.
Eh, ai, sasa mi hata sikuiweka kwa akili kwa sababu mi nilikuwa najua nini drug yenye inakuaga pengine ile za mchele yenye unawekewa kwa nini kwa nini kwa drink ama hiyo nini chloroform.
Ehe. Bas. Kwanza ya mchele hiyo.
Eh.
But hiyo sasa ni iko kwa ameweka kwa mkono ama wana akiongea ama.
Hiyo inakuwa kwa mkono, lakini sasa sijui the moment inakuguza ndo unakuwa infected.
Inaanza kuingia. Na sasa huu mwenye ako nayo kwa mkono haimpati ama yeye anaweka nini?
Yeye anaweka gloves ile zile za madaktari nitakwaje?
Hizi za white.
Eh, hizo za white ndo nikaa anavalia, alafu normally anavaa gloves ya kawaida.
Ah, oh.
Oh, sasa umenikumbusha tena. Oh, huwa anafanya aje?
Ehe. Oh God. Ehe.
Anaenda kwa M-Pesa, anaenda anajaribu nini kutuma pesa, anajifanya si nini imenilemea, ni kama aoni agent number na hizo master number, anakupea kwa M-Pesa yeye sasa anakupea.
Oh, eh. Umweke.
Kumbe na sasa sio umeanza kuweka ndo hiyo, alafu anakupea time tu bado ndo ianze kuku affect, alafu
Oh, so amekava simu nayo.
ameikava nayo, alafu anakupea, hata huwezi kuwa suspicious,
Eh. Oh, wewe unaweka namba unamrudishia aendelee. Aha.
unamrudishia.
Hiyo.
Sasa kidogo kidogo ndo huyo amekutoka pesa yote. Sasa si unaona
Oh, hivyo ndio M-Pesa huwa zinaibiwa. Wa.
alafu ingine kwa M-Pesa pia msee anakuja na tuseme na withdraw thao 10, alafu kwa hiyo thao 10 si umempea thao 10, alafu anakupea thao ingine fake, anakuambia nipe kadi ya tuso ya safu.
Aha. Oh, ehe. Wewe unafikiria ametoa kwa hiyo.
Sasa umempea, amekupea fake na ukampea credo ya tuso na change.
Tuso na change.
Sasa huyo msee akizunguka M-Pesa 10, yes, yako saa amefunga hiyo siku. Siku hizi watu
So hata aki withdraw ana withdraw real.
ana withdraw pesa legit.
Ehe.
Sasa si hivyo ndo anafanya, lakini sasa si atakuwa amekuosha thao
Ehe. Thou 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 True.
thao thao, yes. Unaona hapo anadhokoma vizuri sana.
True. We, afu sasa hizi tukredo anaenda anatuuza tena.
Anaenda anatuuza tena.
We?
Sasa ni kukuwa tu mjanja kwa sababu
Lakini sasa mtu atakuwa mjanja aje? Huwezi jua, ehe.
Alafu unaona Kitambo ni wale mathugs ndo walikuwa wanatuibia. Msee unamwangalia hivi unaona, ah, huyu anakaa mkora. Siku hizi ni watu wa suti ama tuuka.
Hapana, tukaingia watu wa suti. Tukatoka watu wa suti, sasa unasema tuguka. So kupatana na msee old pahali, utaki kumsaidia.
Unajua ni ile wanatumia susu, unajua kuna ile kaheshima unaona, by the way huyu kukaa na sahii anahitaji usaidizi wangu, acha mimi nimsaidie.
But true. True.
Alafu unapata yeye ndo anakugeuzia.
But ilifika point, hapana, usiwasaidie.
Sahii siku hizi ni kila mtu.
Kwanza kama unajua uko na anything valuable, we jipe shughuli. We enda. But then there was this time, hata si there was this time, juzi, juzi. Hii wiki imeisha. Leo tumeanza wiki ingine. Last week, I'm allowed to use last week now. So last week, katikati ya wiki, was it on ilikuwa lini? Ilikuwa lini? Ni lini tulikuwa na holiday?
Ilikuwa Thursday.
Ilikuwa this Thursday?
Yeah.
Ilikuwa Thursday? Okay.
Ama ilikuwa the previous one. Anashuku ni leo ndi.
Hapana, ni hii wiki. Ni hii wiki. Nilikuwa nimetoka na equipment zangu. Alafu ndani ya hii equipment kuna nini? Lapi. Hey, na iko na charger yake. Na sasa hiyo nilikuwa na kamera moja, receiver na mic moja. Hii zenye ziko kando kando. Na lapi, na charger ya lapi. He! Giza hata haijaingia. Tumepatana na msee anataka nimwachie bag. Maisha yangu huku hiyo side ya home.
Wapi huku? Akuachie bag.
Nimwachie bag. Kwa barabara ka kichorochoro fulani hapo najua unakajua.
Mbona sasa?
Sasa ameshika siko na handle hii ya juu na unaona hii handle yake ni kubwa.
Ah.
Iko na handle ya juu na iko na handle za kando. So it's easier kushikia mtu nyuma.
We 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 we.
Aha. Na iko na kila kitu ndani hata yay! We!
Sasa ukamwambia aje?
Kwani nitaongea ma reaction? Okay, first reaction ilikuwa elbow. Elbow ilimpata neck.
Ay, we kwanza ni saa ngapi kwanza?
Si aka release eh? Eh?
Ni saa ngapi?
6:30, 6:30, 6:45 hakuna giza.
6:30. Haya.
Yaani ni time ya watu kwenda nyumbani. So ni ile yenye tu kusikia juu nilienda kutaa nikasikia bag imeguzwa, so si nikataa na mkono. Ile tu nilisikia bag imeachiliwa, imesonga, imeenda na mwili. Nilikuwa nasimamia kwa gate.
We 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 we.
Siku hata siku ngoja, ataona vile unasongea mtu apite juu kanjia ni kadogo. So apite juu hutaki kwenda kwa hizi bushes. Apite we uende. Hey, anataka kupita na bag.
Haya.
We.
Umetaja bag nikakumbuka ingine hii ya Kanairo, mzee anakuja, sijui wakora anajuaga mtu mgeni aje. Alafu anakutrick. Anaona anakuja na bag, alafu iko na pesa. Ama anakuambia aje, tugawe hii pesa, lakini kwa sababu sisi wawili, we peleka bag nini, twende mahali tufiche hiyo bag. Sasa tuseme niko na bag na huyo mkora hana kitu. Sasa aende afiche hiyo bag, sisi wawili tuende tufiche, alafu turudi tugawe hiyo pesa
Eh. Aha. Mnaficha bag ya nani?
yangu. Sasa yani tuende tuiweke mahali kwanza, ati ndio hiyo pesa nisiende nayo mahali.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Alafu mkirudi anapata nini sasa,
Hii pesa ni fake.
hii pesa ni fake. Alafu hiyo bag yako huko mahali ulienda kuweka ndio ishaenda.
Unapata hakuna. Lakini mbona uende ufiche bag yako? Kwa nini unaificha in the first place? Si huyu mkora abebe tu hii bag mmeokota. Lakini wanakuwa wamepiga mtu Kiswahili.
So, yeah, anakuwa ampiga Kiswahili. Alafu mi sijui wakora huwa wanajuaga aje msee mgeni. Kuna time fulani nilikuwa naenda Umoja 3. Nimeshukia hapo hivyo Doni. Kushukia Doni, mi naambiwa enda kwa footbridge ya tatu ndo utafika hiyo place, alafu ni branch right. Mi sasa nimeingia na nimeambiwa iko mbele kwa highway.
Mbele ehe.
Mi nikaamua ni kufuata ika branch ndogo. Mi kuenda naangalia hiyo footbridge yenyewe nikaa naenda mbali, siendi kwa hiyo siendi straight, nikaa na divert tu bado.
Straight eh. Eh. Eh.
Naye mi hutembea haraka. Mi natembea, naona msee kuna msee anatembea haraka pia, yaani anapita pita watu. Naye kidogo kidogo mbele naona mtu mwingine pia anaenda akiangalia nyuma.
Sasa mimi niko mgeni. Hata venye nilikuwa na dressing code yangu ilikuwa nakaa tu msee mgeni.
Kwani mtu mgeni huwa anavaa aje?
Kashindwa. Yaani kuna venye msee huwa anakuwa.
Nikaa nikiulizwa a few times nimeulizwa kama mimi ni mgeni huku.
Nai.
Sasa na mimi nauliza, mbona unaniuliza kama mimi ni mgeni? Unataka nini? Juu why is that your problem? Wachana mimi kama mimi ni mgeni ama mimi si mgeni. So sasa ulifanya nini?
Sasa mi kwa akili yangu sasa, mi huwa na ignore wasee. So though nishajua huyo msee na nishajua huyo msee wa mbele. At least hao wako kuna venye wako unique.
Eh.
Wao pia wanatembea haraka na huyu msee anaendelea akipiga nini.
Eh. Eh.
Mi sasa akili yangu inaniambia kwa sababu bado naendelea tu kudivert. Naangalia huko mbele sioni mahali naweza nini njia ingine pia na pia kuna flyover iko hapo juu na hii bado tu inateremka hivi.
Branch urudi hivi. Eh.
Nikasema wacha nipigie kona hapa. Hapana, nasema wacha nipigie hapo hivyo mbele kidogo. Alafu mahali napita ni pia ni highway, yani ni njia but imejaa bushes.
Oh, ehe.
Mi nikasema wacha nipitie hapa. Kumbe wale wasee wawili na chiki ule msee alikuwa anapiga simu ndo huyo amekuja. Hata yeye amecross, huyo mwingine pia ndo huyo amecross.
Eh. Ndio hiyo amecross.
We, nilishtuka aje, nikashindwa sasa nakuja kuporewa hapa.
Eh. Na uko peke yako kwa nje ama kumejaa watu?
Siju. Kumejaa wasee, imeshona aje.
Ehe. Ehe.
Watu wako busy tu hivi.
Eh.
Mi nikaruka kwa njia, ndo hiyo nimeingia kwa bushes hivi, bado manjia ziko mingi, road ziko, so lazima ningoje magari zipite.
Oh, eh.
Ndo hiyo nimevuka, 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 wasee pia ndo wamekuja. Mi ndio naye nimeharakisha aje. Naona wasee ndo wamenikaribia hapa.
Ehe.
Nikaenda mahali at least kuna ka mteremko hivi sionekani. Ndo hiyo mi nikakimbia mbio. Ndio hiyo kidogo nimefika sasa kwa highway yenye nilikuwa nime lose ya kwanza.
Eh.
Ndio hiyo straight mbio sasa mbio. Naona wasee wa gari tu wananiangalia. Najaribu kuomba lift ya boda. Hao wasee wanani ignore. Sasa hiyo nimeshtuka aje. Ndio hiyo nimekimbia. Wasee ndo amefika.
Na kwani ilikuwa saa ngapi?
Mchana saa 5.
Oh God. Ehe.
Ndio wasee pia ndo amekuja. Pia wananifuata.
Wanakufuata tu bado? Yo.
Mi saa ndio hiyo nimeanza kukimbia nikapita footbridge ya kwanza nikiangalia nyuma. Napata wasee pia ndo wanakuja.
Wanakuja mbio pia?
But sasa wameanza kuja polepole.
Ehe.
By the time nafika ya pili, si kuangalia nyuma sikuwaona tena.
Yo. Na ulikuwa na koti juu?
Sikuwa na any, yeah, by the way nilikuwa na koti.
Ungetoa koti urushe kwa bag bala ubade.
Sikuwa na bag. Mi hata sijui nini walikuwa wanataka kuchukua.
Yo.
Kwa sababu the only asset nilikuwa nayo ilikuwa simu.
Oh. Kwa nafikiria hata labda uko na bag hivi. That is serious.
Lakini chenye iko mi najua mkora anajua msee mgeni.
Eh, ama ni kumark amemark uso za watu huko mpaka
Mi naweza kuambia tuseme msee, naweza angalia msee hivi niseme either huyu msee ni mgeni ama yani unaweza jua huyu msee ametoka ushago ama ni wa tao. Unaweza angalia dressing code ya msee kwanza au unaangalia hii dressing code si ya huku.
Okay. Sasa hata huku kuna hiyo bado. Kuna vile mnaangalia watu mnaona huyu mtu ametoka huko ndani ndani na huyu mtu si wa hii area ametoka Nanyuki.
Yeah. Unaweza judge hivyo by the way.
Na mwenye anavaa suti kila siku.
Unajua huyu hapana, huyu anafaa kuwa mahali ingine nini.
Juu kuna watu wanavaa suti kila siku na hawaendi popote. Yaani yako tu, lakini suti imeng'ara, imepigwa pasi. Ah.
Na mimi nilikuwa najiuliza si manguo ifua nini sasa mimi nashinda mbona uvae suti na una kazi yote ya corporate ama kitu official.
Eh, lakini suti ni fine. Kuvaa suti.
Ai, mi mbona huku naona clothing best ni casual ama semi casual.
Wewe wacha. We si ungoje unipee time uone nitakuwa niking'ara na suti kila siku. Kila siku.
Suti na utakuwa comfortable na
It depends. It depends. Ni suti gani, ni material gani? Juu pia it depends with the material. Si material zote mtu ako comfortable nazo. Ah, siku hizi kuna material fine za suti, ni ka stretcher. Sasa ukiwa umevaa hata kawe tight aje, ah, uko sawa.
Yeah. Na sasa kwa hiyo masuti unataka yenye imetengenezewa, umenunua ikiwa ishatengenezwa ama unaenda kwa tailor unamwambia?
Ah, tailor kumwambia nishone huwa wanashona vitu funny funny. Afadhali ya mtush. Mtush wanaleta all sizes, all types. Zote.
So unatafuta hii hapana, hii hapana, hii yes, hii yes. Unaenda unatafutia blazer. Mtu sasa iko na kila kitu.
By the way.
Ukienda kwa tailor ununue inaitwa nini? Material, sijui ununue lining, labor.
Alafu akushonee kitu inakaa.
Alafu ashone kwanza vitenge, vitenge kuna fundi wanajua kushona na kuna fundi yo we, yaani unakasirika tu. Alafu unapata wale wenye ulileta material, okay, ulileta kila kitu na ukamlipa full amount, ndio wanafanya kazi funny. Sijaielewa mbona mwenye uliamua kujitolea kulipa full, hiyo kazi inatokea funny. Lakini mwenye unampea kwanza ashone ndio ujue kaa utalipa, kazi inatokea vizuri.
Hata unashindwa huyu ni alikuwa professional tailor ama ni cherehani tu alipewa akaambiwa kaa tu nayo.
Eh.
Kwa sababu juzi natembea hapa hivi napatana na carpenter, nashindwa wenyewe huyu msee nini anatengeneza, kwa sababu ziko chini sana, low quality.
Low quality.
Napata kaa ni meza hayuko straight, yani hayuko
Ama ni ground alikuwa amezisimamisha.
so unaangalia
Labda ground ndio ilikuwa iko straight ndio meza inakaa hivyo.
meza uangalie hivyo, kabati sijui imeitengeneza aje hii wardrobe.
Ehe. Zinakaa funny funny.
Ah, unashindwa wenyewe.
Ni kama huyu lawyer wetu vile alijipata Senate.
Ule.
Yo, aki mimi kuongea tu kweli hapo mi ningesema aki aki aki, ilikuwa jokes, ilikuwa jokes, tafadhalini juu he roast zilikuwa zinakuja alafu
Mimi alafu jamaa amesweat aje. Uhe.
mpaka uso inaanza kuchange, anaweka tu facial expressions tuingine funny. Lakini ilikuwa serious eh?
Mi niliingilia hapo hivyo katikati, napata akiwa na ujio na huyu Ongoya.
Ehe.
Nashindwa, nikaanza kujiuliza huyu ndo alikuwa kwa parliament, huyu ndo alikuwa na propose hii motion ama ni mtu mwingine?
Eh. Ama ni mwingine mpaka ikabidi utafute same.
Bana.
Nilirudi kuangalia ni the same person. Huyu ndiye mwenye motion juu he.
Jamaa alikuwa anaroastiwa.
Na ati ni lawyer.
Alafu yeye nikaa alikuwa anategemea Senate, ni kama alikuwa ana expect Senate wakuwa na msupport ile 100%. Wewe unajua vitu yenye Ngoya alikuwa anamuuliza, umecomplain mambo na asset. Hii sijui ako na 5.2 billion. Wewe umeenda kwa asset ile nini?
In his opinion.
Recovery.
Eh.
Anasema hapana. Unasema sijui ni amehusika na mambo na familia.
Yeye vile ameona kulingana na yeye. Ehe.
Ananiambia hapana. Nikaona hii kesi hata nikaa imeisha.
But lakini Senate wali vote in favor ya nani kutoka.
Kutoka.
It was
Ikanikumbusha, nakumbuka ukiwa high school, unajua tuseme umeambiwa list 5 something nini nini. Unajua tatu tu. Lakini unaongeza za tano.
Rumors.
Unaongeza rumors hapo.
Mi kwanza nikuwa naanza zile zenye niko sure. Rumors zitafuata. Hata nitaitisha karatasi ya pili. Ya leta.
Sasa MPs hivyo ndo walifanya.
Ehe.
Walijua wenyewe hapa hii by the hii sasa hii huyu jamaa hii itamtoa nje na hii ingine, lakini wacha tuongeze tu fix zingine hapo hivyo ndani ndani.
To fix.
Alafu huyu jamaa ni aje alizimia hapo hivyo.
Lakini
Lakini kitu ilimpeleka nini? Nikaa hakuwa na expect.
Nani alizimia?
Asi huyu nani jamaa alikuwa anatolewa
Alizimia kuzimia ni mzee, ni mzee.
ama alianguka.
Na hii stress, unajua unafutwa kazi. Mhuru, hata kama ni wewe, hii ndio kazi imeshikilia familia yako, alafu though familia yake iko sawa, ni stress. Let's say that.
Alafu amelose vitu mingi, alafu imagine yeye ndo atakuwa the first nini vice president kutolewa.
Yeah. He's making history. On a good side, he's making history.
Amemake history.
But ngoja, haikuwa ilikuwa kuzimia ama ilikuwa tu chest problem?
Yeah, tuseme chest.
Juu hakuwa amefika Senate ikisemekana ame nini, hakuwa ameappear. Time yake ya kuappear kufika ndio ikasemekana hayuko, ako hosi, akapewa time until 5.
Oh. Na kuna hii time alikuwa anapiga call. Aha, yeah, hiyo time.
Akasema apewe until 5 atakuwa hapo, so hakufika hiyo 5, alifika around 6 something, 6 6:10 huko.
Na yeye alimaliza kuhojiwa
Nilikuwa napika, nilikuwa na
ama katikati? Kuna call fulani hivi clip nilikuwa naona alipiga call, alafu kidogo kidogo ndo huyo
ehe.
No, hiyo akipiga call hakuwa area.
Akanini. Oh.
Hakuwa around hapo.
Oh.
Yes. So
But hii vitu wameharakisha sana.
We?
Nini, Koome ndo alikuwa in tests on Saturday. Wajulikana kaa judiciary pia iko wameingizwa mfuko, kwa sababu upper house na lower house wameingizwa mfuko tayari. So tulikuwa na expect tuone kaa judiciary yenyewe imeingizwa mfuko pia.
Na nikuulize, kwa sherehe ya Mashujaa Day, nani ameintroduciwa aje? Kindiki?
Ah, mi hata sijaangalia hiyo nini. Si unajua tu lazima.
Deputy President.
Hai.
Yes.
Walikuwa wapi, Kwale?
Akikuja, akiingia.
Haya.
Hiyo ndio title alipewa.
We.
Yes.
So saa hii tuko na madeputy wawili.
Not really.
Ni wawili kwa sababu si
Nyinyi ndio mnajua hivyo. Hiyo ni rumors yenu. Hiyo ni rumors yenu.
Ah, mimi na judiciary najua nani pia ndo
Rumors yenu mnajua.
Mi najua Riggy G ndo depa.
Ndio depa.
Lakini wewe na mtukufu Lais mnajua mko na Kindiki.
Yo. Unaona wewe ndio umevaa green, wewe green ndio your favorite color. But anyway, I had to, okay, nilikuwa nimeuliza opinions za Wakenya around Laikipia. Their take hii story ya DP kuwa na DP wawili. Wamama wamekasirika. Wamama, hey, walikuwa wanaambia mtukufu, hatukukuweka hapo juu tunakupenda wewe, tulikuweka hapo juu ya Gachagua. So juu unamtoa hata unafaa kutoka. Hatukutaki. Huu mwingine umemleta hatumjui na hatumtaki. And then akiwa defense nasikia kuna saga kadhaa zilitokea huko ndani ndani.
Haya.
Kuna msi hata alikuwa anasema yeye he was directly hit. Okay, si yeye, okay, bibi yake. Na ili happen wakati huu msi ako in defense. So sasa kusema ati amepewa cheo kubwa zaidi.
Kwa hiyo jamaa sio pamba, si mweupe kama pamba.
Okay. Inasemekana he's being used by the ones above.
Oh.
As in yeye ni scapegoat mzuri sana.
Oh.
Na
Lakini naona jamaa hii kadi yake amecheza 2027 atakuwa na hard time.
kwa nini?
Convince wase wa nini na huku ndo tume nini Central imeshikilia mtukufu Lais.
Ngoja, yupi mmoja? Anatuconvince kwa nini?
Sasa ya hizi itakuwa ngumu sasa yeye ku nini convince watu.
Kitu ya hata achana Central, Kenya mzima. Kitu ya kwanza hajafanya kazi, kitu ya pili kuiba ameiba, ya tatu Kenya imeuzwa. Sahii si airport inatumika kuchukua loans.
Oh, by the way, yeah.
Hata sidhani tutafika hii 2027.
Alafu unaona date 24 tutafanya public 24th October tunafanya public participation ya kuongeza terms ya preso from 5 years to 7 years.
24 ama 22? Yo. Yo.
Na sasa mi nashuku bado itapita kwa sababu kama hii ya Riggy G kutolewa, unapata hata mahali wanamsupport ni 50-45.
Okay.
Nashinda ni wase wako wanataka huyu jamaa atoke na 45 45% ndo wanataka mtoke, 50 wanamtaka. So kuna uwezekano pia jamaa atakaa miaka 7.
Okay. Miaka 7. Na sasa hata swali ni hii, atakaa miaka 7, anataka kuongeza iwe miaka 7. Katikati ya hii miaka imebaki, hata kuwa ameongeza iendelee.
Sasa hapo huyu jamaa sijui ako na mpango gani.
Tufunge nini zinafaa kufungwa? Airport. Okay, ako na ndege zake. Hiyo. We need to have a, okay, by the way tulikuwa close kuwa na public funeral. Inaitwa nini? Zinaitwa nini? Hizi za wakubwa, state funeral.
Yeah, state funeral.
Tulikuwa hapo. Ni vile tu tutazidi kuomba. Lakini maombi ya Wakenya ni funny. Tunaombea huyu, maombi inaenda kwa huyu na kwa huyu. Haiende huyu. Ako na block gani?
Huyo naye we.
Si unaona former alikuwa mgonjwa. Huu mdogo wa mkuu amekuwa mgonjwa. Form mbona ifiki juu?
Bwana,
Kinga ni gani? Tupewe hii kinga juu.
Atupee siri.
Atupee siri.
Tujue tutatwist aje maombi. We, green is not my favorite color. Kuna hii issue ime rise. Set ime rise, it has been there for some time, but sahii ndio imezidi, ya ladies kubleach watoto wao. Yeah. Na imefika point kuna kampuni wana produce bleaching agents, bleaching lotions, tuziite lotions ama creams za kupaka watoto, mtoto anakuwa mweupe.
Ay, na hii kitu mi sijaijua, mi kitu yenye najua hii serum ya vitamin C ina brighten your nini, ama ni hiyo serum ya vitamin C.
Okay, kuna serum, yes, achana serum. Kuna
Yeah, bleaching agent.
Bleaching agents. Bleaching, yani unaambiwa hii itakubleach.
Yani nakutoa melanin kabisa kabisa. Wewe,
Unakaa kama mimi. Sasa achana ya watu wazima, wamama wanapaka watoto wao na kuna ya watoto inatokea.
We,
So mtoto anaacha kuwa mweusi anakuwa mweupe.
guy.
Wengine hata wanauliza kuna ya newborns. Mtoto amezaliwa juzi, mama anataka kumpaka.
Hajui melanin ndio inasaidia nini.
Hata si hivyo, huku nje tunasema hatutaki vijana light skin, maboy light skin. Chini ya maji tunataka watoto wetu wawe light skin. Aya, imefika point wanapaka relaxer kwa nywele ya mtoto iwe soft.
Wewe.
Yes. Hii relaxer hii yenye umewahi pakwa relaxer? Kama ngozi yako ni sensitive huwa inachoma. Shit. Alafu useme umepaka mtoto. Ai, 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 ai.
So ende Ende wanaume mwenye ako na hizo nywele nini.
Ladies, eh? Exactly, mbona tunakataa light skin na watoto, but ni ile yenye huwa okay, kuna hii issue huwa inatokea ya, how will I put this? If you are a dark skin girl, huwa unakemewa kuliko ule mweupe. Sikunakuwa na hizo issues. We ni mweusi sijui nini. The same way huwa inasemekana the Luo pins hawapendi mademu wao, wanakujia weupe weupe. So sasa unapata umepata mtoi na huyu mweusi, mtoto akose kuchukua colour yako, si anachukua ya baba yake. Baba ni mweusi, mama anafanya nini?
Wewe.
Wiki 2 mtoto ni mzungu. Nywele
Nashuku haiwezi kuwa na effect aki grow up.
Itakuwa na effect. Kama tukiwa watu wazima huyu inatu nini. Okay, bleaching agents zinakatazwa completely juu inatu affect sisi tukiwa watu wazima. Na imagine ngozi ya mtoto. Huyu mtoto mwenye unaambiwa umuoshe na sabuni haina scents, mafuta haina scents ama chemicals nyingi, afu chemicals.
Iko delicate sana. Maji asikunywe maji ya tap, akunywe maji ya
Exactly. Alafu sasa useme umempaka hizo nini. So by the time huyu mtoto hata anafika like 10 years, ngozi yake ishaanza kuwa na issues.
Wacha wakome hiyo tabia ikome basi.
Ni tricky. Sielewi mbona si tutafute tu wazungu tufunge hii chapter. Juu why would you do that to your kid? Let the kid grow up, yeye mwenyewe ajiamulie kama anataka kuwa mweusi, kama anataka kuwa mweupe, akae vile anataka. Plus black is beautiful.
Na
Tuache kuembrace wazungu.
Na si ndio hii mwili yetu melanin iko fiti. Juu ya sahii tena mahali tuko, kama mwili yako venye umezaliwa, unajua jinsi zako the moment umezaliwa alafu ukuja ualter, utajiletea ma issues.
Yeah, true.
Especially sahii mahali tuko kwa equator na sun iko kila wakati, kuna nini, mnaweza pata skin cancer.
Kwanza Siku hizi mwenye amepewa tenda ya jua, yo akule hiyo pesa juu. Hey, hey.
Inafika saa 5 bana we.
Tunachomeka. Hey, saa 5 hata umeenda sana, saa 3. We.
Shida, unaangalia hii jua kwani iko wapi?
Ai. Na saa hiyo iko hivi, hata haiko hivi, iko hivi. Lakini na wewe.
Alafu kavumbi.
Alafu after some time, when you least expect it, clouds zina form. Na kuna kuwa dark ile extremes. Ka saa hii tu kulikuwa na clouds. Kuna kuwa dark ile extreme. After a few minutes, bye bye clouds. Hey. Whether tutaita inconsistent ama it's giving men. Tuseme hivyo.
Yeah, tuseme hivyo.
It's giving men. Sasa nyinyi mnakuwa inconsistent. Nasema hivi unafanya hivi. Ka leo nimesikia sijui bilioni ngapi inatengwa Story na, okay, something about the coast sikuelewa. Mi nilisikia tu pesa imetengwa, I'm like, hey, all right. Unajua imefika point. Okay, on a serious note, do you miss when the former president was giving speeches? Kuna difference ya huyo na huyu?
Si ndio? Kwanza huyu msee ana promise vitu. Mi kwanza mi ndo niingie, mi nilikasirika kwanza. Mi nimeenda kustream hivi napata ni yeye msee. Chenye anaongea ni mambo na promises. Sijui atatenga, sijui 14 billion, sijui itatengwa ya nini. Tashindwa bana. Si huyu ndo prezo.
Hata si hivyo, hata si hivyo. The former president akiongea, there was this fatherly love towards the nation. Ilikuwa hata ulikuwa una feel, hata sahii ukisikiza speeches zake,
Hata unatamani, by the way, time ulikuwa unatamani hata kwenda kuangalia speech yake.
Ukisikia ni yeye anaongea, kila mtu ako hapo. Huyu halfway speech mlishatoa mkaeka movie. Hata si halfway, ashajiintroduce. Ni hivyo, mshaeka movie juu.
By the way, amekuwa tu predictable. Alafu yani hakuna ile kitu nini. Amekuwa tu predictable. Yani tunajua tu ataenda tu promise vitu za uongo. Akuja sijui ni kama authority ile anajaribu ku nini.
Ni ile yenye siwezi sema hivyo. Tutaiweka aje? Unaona, God is good all the time. Wacha nichome kidogo, si sana, kidogo tu. Unaona utu tumbwa hatuna nguvu, lakini tunabweka ile serious. So ikibweka si inakushtua. Ikiona okay, utashtuka. Lakini ukizoea hiyo kubweka, wakati itaanza kuona si inakubweka upotee. Lakini wewe unaendelea kumkujia na bado anabweka. Inabidi afanye nini?
Toroke.
Okay, yes, atoroke.
Ama akunje mkia.
Exactly. Anakunja mkia, anatulia, ana relax hapo, umshike. Anaanza kuitana. So it's either mrushwe kwa bag za green ama tumetenga bilioni ngapi? Anyway, it was just an example, si ati huwa inafanyika. Lakini nimesahau, it was on the same topic ya mtukufu. Yo, imepotea.
Na hii ndio ilikuwa speech yake ya nini? Tangu ule msee atolewe, hii ndio imekuwa yake ya kwanza.
Yeah.
Oh.
You sure? Akipeana jina ya nani? Alipeana aje?
Ni message.
Okay.
Nani alisema ni message? Oh, hiyo ndio information tulipata, but yeye alikuwa anasema kama message. There's a message.
Kuna kuongea, I think ameongea pahali, but it was not something public.
Oh.
Hii ndio the first public.
Oh.
Hiyo ingine haikuwa hivi 90%. Haikuwa official hivi.
Oh.
Acha tuiseme official.
Oh.
We, lakini huyu mwenye anaenda ako na guts. Huyo. Msee mpaka anaitisha press release kwa nyumba yake.
Haya.
Si aliitisha? Ilikuwa kwake ama ilikuwa wapi? Aliitisha press conference. Aongelesha watu wa press. Kaamua kuchoma. Ni ile alikuwa anaongea, at first ilikuwa inaonekana ni ile yenye anaongea. Okay, a dying dogs. Na leo nimetumia examples za mbwa yo. Ona a dying dog's last wish to remain alive. Yani anafanya everything abaki. Ilikuwa inakaa hivyo juu ilikuwa imefika point anatoboa siri za wengine, anatoa siri ya serikali. Mpaka anasema alitolewa kwa WhatsApp group. Why would you share that with us? Hiyo ituhusu, hatuko hapo ukirushwa kwa WhatsApp group sasa umetolewa unatuambia. But anyway, ilikuwa inakaa nikaa okay, let me use an example ya Biblia, Samson. Wakati alikuwa anataka kuuliwa. Si the Philistines, walikuwa Philistines. Walikuwa wanataka kumuua, but akaona siwezi kufa peke yangu. Alifanya nini? Alishika ukuta, nyinyi akasema tunakufa tukiwa wote. So I was thinking the guy was trying to use the same tactic.
Oh.
If I'm going down, we are all going down. But sasa imefika point, yo, he,
Si nakwambia huyu jamaa atakuwa na hard time.
Ilifika point sasa hakuna mtu anaenda chini, ni yeye pekee. Yani the pillars were too strong for him.
Mpaka hata vile lawyers wamemtetea and all that, bado tu imebidi aende.
Na venye alichagua maloya fit.
Au lawyers walikuwa top notch. Hey. Yaani ni mzee akikutetea kotini, whatever you've done. Ndio maana hao wakubwa huwa wanatoka hata awe amefanya nini gani, awe amevunja sheria gani, ye hana stress, hata wanatuongelesha ujinga. Ni juu lawyers wako nao ni mali.
Content kaa yote.
Lakini hata wewe ukiweza ongeleshwa hivyo ushaiswetaga. Ii, ah, zi, yeah, ah. Una imagine you are against a person na kona lawyer ka ulisema anaitwa Ongoya.
Ongoya.
Uko sure uta sustain?
Hapana.
Uta sustain hiyo nini? Ama utabaki na your truth, your honor, this is my truth. Aki siwadanganyi. Juu he anaweza kukoroga, ujipate umejikoroga we mwenyewe.
Unaona ndo mjinga, ulikuwa unashinda nini umejileta hapa.
Aki, juu hata ilikuwa inafika point mpaka nashangaa, we Mutuse, nini likuleta huku? Si unge relax tu kwenu. Yo,
Jamani ka smile smile tu ile kauoga.
hiyo hata haikuwa smile.
Akiangalia angalia.
Ai. We. Hiyo huyo angepata tu chance kidogo hivi ya kuchomoka.
Yeah, alikuwa embarrassed sana we.
Extremely. But I guess ni ile yenye sacrificial lamb. Sasa nani yako na guts ya kusimama mbele ya hao lawyers? Nani who is willing mfuko yake iwe deeper kuliko ya wengine?
Alafu pia senator wao pia si wachache pia. Content pia wako nao.
True. Senators pia
Unacheki kwa senate unapata conversation yao iko mature. Yaani unajua chenye iko hapo.
Ni kama ni comparison mbaya, but watu wa primary ama high school ni wapi inakuwa na jokes sana? Okay, hata si jokes, maturity, sorry to say, primary na campus. Those are two very different places. MPs wako huku chini ilikuwa tu pang'ang'a story nini na kuingia live.
Ndio Wanazunguka zunguka tu parliament akipiga makelele tu.
Kitambi ikiwa hapa. Uliona ile video ya Kena? I do solemnly swear that I will serve this nation. And then from there kitambi iko huku nini nini. Anarudi kuweka poster. Kwenye anaweka poster ndio tumbo imefika. It's true, that's how our tuseme pigs are.
Ama serikali inakuwa biashara.
Mbona?
Si mimi naona pengine ni biashara, alafu sisi wengine raia sisi ndo
We are the pawns. Sisi ndio tuna Okay, it is.
wafanyikazi wao. Sasa inategemea na shareholders.
It is.
Beo unajua kwa gava kuna wasee hupea gava do. Sijui inaitwa aje. Government bond.
Wana fund.
So si hao ndo wanakuwa na shares za government. Tuseme kama gava ikichukua loan, utapata ingine external na ingine internal.
By the way, gava ikichukua loan huwa wanaweka nani kaa guarantor?
Hapo sasa sijui.
Nani anakuwa, by the way, nani anakuwa guarantor? Gava ikiandika loan, imeenda China, imeenda kuchukua loan. Si kuna guarantee hapa, una guarantee huyu atalipa loan yako. Nani anakuwa amejaza hii, amefill hiyo gap? Ama hakuna?
Ama ni hizo ma export.
So wanaweka, anaweka if I don't pay,
Ai, mi hata sijui. Nini yetu ya
JKIA will pay, ama you'll take JKIA. If I don't pay, expressway ni yenu. Ama how does that work?
By the mi hata sijui. Ama ni ndo the same nini. By the way inaweza kuwa hivyo. Kuna wakati Mombasa karibu iende
By the way, ilikuwa loan.
China, ile time ya China.
So ilikuwa imeandikwa hiyo ndio itachukuliwa in case tusipolipa savo ni yenu.
Nikaa ilikuwa. Umenikumbusha hii ya nini?
Yeah.
Oh, umesema hiyo Adani wakitumia kaa nini? JKIA card.
Kuchukua loan. So unaiandika on behalf of, nipe hii pesa, niko umeenda na gari yako, shika hii kifunguo nipe loan. Yani kudeal na Shylock. So in short, wenye huwa wanatupea loans hao ni mashylocks tu. Ama tutasema nini sasa juu? It is serious. It is serious. Yani tulitoka kwa story ya nywele ya watoi, tumerudi serikali. Speaking of the government, Morara, gari yake walipatwa, wali They were beaten to a pulp. Narok.
Ai.
No, I'm trying to get a better word, but they were beaten to a pulp while in Narok. But he was, niliona ametweet ni ya gava, ni wase walilipwa na gava wafanye hivyo.
Oh.
But haieleweki. Question is, mbona tunapiga Morara? Okay, wase wanapiga Morara, wase wako against Morara. What is it that they are seeing in him enye wanaona huyu akisucceed he'll be more dangerous, ama akisucceed maybe what will happen? Ni nini watu wako na issue na Morara?
Mi hata hapo mi najua my first guess inaweza kuwa tu pengine wasee wamelipwa.
Ni kulipwa.
Na unajua kama saa hii iko aje, umecheki kama saa hii venye nani Riggy G ameteremka. Simechekia wasee wote wamefutwa kazi.
Yeah.
Like the whole thing. So huyu msee anaangalia Morara. Obvious kuna msee fulani tena kwa gava hiyo mali chenye Morara anataka kupitia yeye ako hapo. So kuna venye lazima
Oh, so anajaribu kumtoa. Hebu ngoja nione hiyo pepa ilikuwa imeandikwa aje. Ni ile yenye huwa unasoma uko. Hii it is serious.
Let me give you an example. Tuseme mimi ni Mr. wa youth hii county, but there is a youth leader mwenye ana mobilize youth mbaya sana. Na like the whole county ni mimi ndo ananitambua, youth wote county mzima wananitambua.
Wanakutambua wewe.
So unapata mimi ndo niko na hiyo role, so unaona hapo unakuwa irrelevant. So unaona ndo protect nini yako lazima uangushe huyu mwingine.
True. Unatoa huyo mwingine. Nili screenshot juu he hata sioni hiyo leave walienda inaitwa aje? But niliona list 90%, okay, 98% ya wenye walikuwa wanamfanyia kazi wote walikuwa watu wa Mlima.
Ah.
Yani hakuwa amediversify, mmoja tu ama wawili, but mmoja ndiye alikuwa watu wetu.
Haya.
Watu wetu wenye wanaweka loud music kwa nini? Kwa club.
Oh.
Unajua kina nani?
Wale wa nini? Samaki.
Somali.
Oh.
Hawa neighbor wetu hapa juu.
Haya.
Mpaka hata nikashangaa kwani siku hizi hata hii biashara ya pubs, wow. All right. Sina comment. Sina comment. Tumeanza kuweka hata klabu. Very nice.
Lakini juzi nilikuwa nacheki nani Morara akiwa cancelled out.
Internal memo.
Kwa sababu huyu msee sijui ni nini alifanya, but watu wakakuwa against hiyo idea. Sijui badala ya maandamano nini kwenda ku nini. Oh, ni kama hii sijui Morara alisema badala ya tuende Uhuru Gardens, alisema sisi tuende sijui tupande miti. Yaani unaona anajaribu kudivert watu.
Mbona? Ehe.
Sasa ilikuwa before. Aiwasa wakajam.
Form ya leo ilikuwa Uhuru Gardens bana.
Ukaona, but sasa hiyo ilikuwa before.
Before. Oh.
Like a week or something or 2 week hivi.
Ah, oh. To proceed on leave. Hapana, kuna vile ilikuwa imesema. Ah, compulsory leave. We. Yaani upende usipende wenda nyumbani. Shit.
Na hiyo ukiambia hivyo si unajua.
Ah, hiyo beba kila kitu urudi huko. So hao watu wameenda nyumbani. Huu mwingine ni mgonjwa. Huu mwingine leo ameintroduciwa na cheo. So what does that mean?
Ah,
Whatever that will happen hii wiki inakuja ni drama tu. So tuketi tu tujione.
drama tu.
Juu in the end huyu wa juu atapata kenye anataka. Nyinyi wa chini hata mpige kelele aje, hakuna pahali inafika. So it's that bad, but it's understandable.
But huyu jamaa mwingine unajua kitambo nilikuwa nafikiria ndo anatetea raia. Huyu sasa huyu jamaa wa chungwa. Bana, alafu nikaona yeye ndo ana support Adani. Kajua ase wako kimoja tu.
Yani, okay, before, si before, time ya elections, running mate akichaguliwa, nani alikuwa amechaguliwa? There was a fight between, okay, si a fight, but ilikuwa Kindiki na Gachagua.
Projection ilikuwa na
And there's this speech Gachagua aliongea, akasema yeye afanye miaka 2, huyu mwingine afanye miaka 2.
Ai.
Yes.
Oh.
Ama nimeanza jaba. No, but kuna kitu kaa hiyo. Ye mwenyewe akiongea, simniachie mimi miaka 2 alafu yeye aendelee miaka 2. Then hata imekuwa kwa news juzi, si ni miaka 2 inaisha ama iko almost kuisha. Huyu mwingine si anaingilia hii mbili.
Ama clip yenye niliona alikuwa anasema huyu jamaa ametolewa, alikuwa anasema if possible kama hii kiti yangu ya deputy inaweza kuwa mara mbili, huyu jamaa achukue hii
Ni game walikuwa washacheza. Mara mbili, ehe. Na mimi wawe hapo. It's the same ukiendeleza.
Lakini mi naona oh, mi naona huyu jamaa sasa, huyu mwenye huyu mtukufu rais alikuwa anataka huyu must go.
Must go.
Aliona huyu Kindiki hana votes kwa sababu unacheki hiyo nini, haizi gather crowds.
No, but honestly hata wewe mtu kaa huyo atafuatwa.
Yeah.
Okay.
Sasa hata huyu mzee akuja hapa hivi hiyo.
Si kwa ubaya, but tunahitaji sauti demanding. Mnajua ni hiyo sauti haiwezi tu convince.
Hata nilikuwa nashinda.
Una imagine time ya, okay, for instance, unaona kaa vile time ya corona Mutahi Kagwe alikuwa anaongea, mnasikia yes.
Enyewe huyu ni CS mwenyewe.
Enyewe we are in safe hands. Sasa hiyo wanaiba pesa. Hebu sasa imagine. Okay. Hii period kulikuwa na fights, walikuwa wanakuja Laikipia. Nani akiongea ilikuwa na impact? Kindiki. And then
Sasa nilikuwa naona sasa huyu msee ni kama aliachagua huyu mwingine ndo at least apate hiyo votes.
Juu yeye ndiye alikuwa na watu.
Eh.
The same way sahi must go akiongea
Hiyo impact kwanza by the way nilimblock kitambo sana Facebook.
hakuna impact.
Niliona anasumbua sana.
Mbona?
Ah, hii maspeech zake ilifika wakati ikaanza kunibore.
Okay, hata haikuwa speech yake, nikaa bado wako campaign. Okay, ilikuwa sahi sijui, but
Eh, si bado ako, si bado anasema nini, ametenga sijui nini.
serikali itatenga.
Promise future speech yake niko in future tense.
Ah, hiyo leo tumeguzia serikali.
Si kwa sababu ndo ametuharakisha hii last week yote.
By the last week imekuwa we. Wait a minute. Florida. Milton, Hurricane Milton. Okay. Mbona sijaielewa kitu. Mbona kwa wazungu outside countries ndio kunakuwa na vitu weird, nature iko harsh kwao kuliko Afrika?
Africa, there are some people who believe that Africa by itself we are the chosen people. Hao wengine sio nini, si the real.
Juu unasikia hurricane, sijui tornado, tsunami. Yani out of nowhere hiyo ocean iliamua tu kuwapiga na kuwamaliza.
Yaani hata jua unapata jua unapata hawa wasee hawapati jua like kila wakati, baridi ndo hiyo.
Ehe. 6 months, 6 months. Mbona?
So nashinda nayo kwa blessed. Nyie mkiambia mambo na paradise iko mbinguni na sisi hapa tuko
Mi ngoja paradise iko Israel.
hizi ya sasa hivi penye iko vita.
I knew. Exactly. Sasa hata ndio hata si hivyo. Mimi nilikuja kusikia Jerusalem iko kwa ground, to make the matter worse, iko Africa. Oh God. I lost hope.
Mi sasa mi nikuja kugundua nikaanza kujiuliza by the way, Jerusalem hawa watu wa huko ni Wakristo kweli?
I lost hope. Kwa nini?
Ah, si hapa
So navaa kale kakofia ka hapa eh.
sasa si oh, by the way, Mecca iko wapi?
UAE.
Yo UAE.
United Arab Emirates.
Abdalla kama angekuwa hapa ndo angetu
Exact point. Saudi, sijui.
Iko sa oh.
Sijui, labda ni confirm.
Sasa
Ehe, ati?
Sasa mi nilikuwa nafikiria hii kitu nilikuwa nafikiria ni mali at least hata unaona venye wanaelezea para nini hiyo Garden of Eden mahali iko,
Garden of Wacha tu.
alafu hiyo tree of knowledge sijui nini, alafu upate ni place yenye hata huko ni kidesert,
Wacha tu. And it's a city in Saudi Arabia.
unapata ni iko ni kidesert huko ma Jerusalem.
Bana. Mimi hata si hivyo. Mi nilikuwa najua Garden of Eden. Ah. Hey. Acha tu. Acha tu nikuje kuona kwenye iko Iran. Sijui Iraq iko wapi?
Between River Tigris na Euphrates.
Hizo.
Niliboeka. Niliboeka. But aha. Kuna hii kitu nashangaa vile tumeingia religion. Okay. Waliportray Yesu ni mweupe, angels ni weupe, the devil is black and all that. Sasa mi niko na swali. Okay, juzi ikakuja ikasemekana ni weusi. Juu ili everything started from Ethiopia. Lakini sasa hizi majina za angels sijaiona jina ya
Mwanamke.
Si mwanamke hata si, okay, it's not even about ladies. Sijaiona
African name.
Okay, nilikuwa nataka kutumia Wefukulu. Mbona ni jina za wazungu? Gabriel. Huyu mwingine anaitwa nani?
Mbona ndo the most famous angel? Kwa sababu Michael, kuna angel Michael.
Michael. Mbona majina ya wazungu? Kwani juu pia kulikoloniziwa na hatujui?
Alafu kuja tena upate English sio, but hiyo nini, si Bible ilianza kitambo. Ilikuwa hizo ma nini translation. Au nilikuwa nataka kusema English sio language original. Ni language kama imecombine. Kuna Germanic, West Germanic, kuna nini hizo. Alafu tena ukiangalia tuseme kwa nini majina za English unapata wamecopy from Latin, sijui nini imewekwa hapo hivyo.
Wakizi translate ni the same, unaweza translate kitu ya Kizungu to Kiswahili, haitakuwa exactly 100% vile hii iko ndio hii iko. So unapata the more ina translatiwa the more inaisha ladha.
Alafu unajua kama word venye iko inakuwa ina hold meaning sana. So unapata zile vitu spiritual ukitamka na English haina ile impact, but ukipata na unatamka na language fulani ndio impact na
Shakalabumba.
kama hizo ingine ina act mahali.
Ati ina act mahali. But okay. Mbona sisi religion yetu as Africans ilitupiliwa mbali ndo tufuate yao, na sahii ndio sisi hao tuko hapo very staunch believers.
Mimi kwanza hii yetu mi mwenyewe ningeitupilia bila hata kuambiwa na msee. Sasa ukiambiwa si tulitoka kwa magoti, hiyo ni kusema nini?
Mbona yo
Magoti, magoti, si hata mahali ingine, magoti. Ah.
magoti?
Ati sijui kigiant.
How big was the person?
Ah, hiyo ya unacheki kama hii ya Murima.
Okay.
At least ilikuwa na explanation, hata si just nini, ilikuwa na explanation. Sijui ilikuwa akikuwa na mombi, si ndio? Alafu ina divide na kuelezea, inakuelezea, inakuelezea hivyo.
Oye, the daughters sijui nini.
At least hivyo, unaona hiyo at least iko afadhali.
Yaani mliambiwa tu mmetoka kwa nini na nivo magoti na nivo.
Ati nani hivyo tu. Ah, and you expect me to believe that? How?
Enyewe mko mna yeah. Hebu by the next session we'll have tutaongea historia ya the different cultural beliefs. Hizo ni gani yenyewe ilikuwa ni jokes. Yaani unaona hii kitu unaona hapa sasa mlikuwa mnatubeba ujinga on a serious note. Ile extreme. Kuna aha. Yo, before nisahau, rubani. Rubani anakuwa na shida na warembo wake ama rubani mwenyewe ndio anakuwa na shida?
Mi naona
Juu the current lady, okay, the first before huyu mwenye ako na yeye, aha, alikuwa anaambiwa huyo amegongwa ni wa street, she was for the street.
Ni wa street.
So na after some time wakaachana. Sahii kuna mwenye amepatana na yeye na in 4 months ni wife.
Hiyo mwenye anampika.
But sasa story ya Wang ikatokea yo lakini
Alafu kidogo kidogo huyu msee akasema kuna venye unaweza kulia kwa ika website fulani ya machinko.
Sasa swali ni yeye ndiye anaendea wenye, okay, mnawaita damaged ama kunaenda aje? Hao ndio ana attract hapo?
Ya, sasa
Ni logic gani iko?
unaona ile position yenyewe yako ni hata sijui Huyu jamaa na wameachana kwanza.
Huyu current. Wanaachana waachane kwa nini?
Mimi naonaga tu akimpostia machakula yenye amepika sijui nini.
Strong. Huyo ni bibi, sina kwambia ni bibi, si girlfriend, ni bibi. Na ni karembo. Wacha tu.
Ah, but si unategemea na mi wanaona huu hutegemea na your masculine energy. Ni vitu gani una attract kwa maisha yako? Pengine energy yake ndio ina attract hizi madamaged.
Okay.
Ama yani ana taste, tuseme pengine hiyo tu ndo anaweza attract. Ama hiyo tu ndo iko available kwake.
We umeona sera?
Ule wa kwanza ama ni?
Unataka kusema ana test. Hii. Huyu mwenyewe hata sisi wenyewe tunammezea mate.
Ah, lakini mbona sasa si unaona yeye anamezea kitu ya street.
Ah. Siwezi sema hivyo.
Ah, unajua kitu ya street kuna venye inavutia.
Street food by the way.
Sasa si yeye anafaa arudi nini, atafute ingine mzuri mzuri, si ile nini.
Mutura, sijui nini. Nini? Awe kama waiwai anaosha. Anatafuta anaosha. But sasa unaona wakuoshwa wanakuja wakifika pahali wanakutupa.
Afadhali aoshe. Si akae kama Morara.
Ehe.
Huyo at least si hauwezi sema na watoi.
Bedhe ako na bibi. How old is the guy?
20 something I guess.
At 20. Hajafika 35.
Sidhani, sidhani. Morara bado.
So, okay. Unataka kusema 2027 hata nini?
Either ako late,
Hata, oh, okay, sema hivyo.
either late 28 ama early 30s.
Anafaa kuwa early 30s. Unataka kusema 2027 hata kuwa kwa ballot?
Requirement?
35 years.
Oh.
Unataka kusema hata kuwa,
Ama ndo anamgroom huyo msee. Pengine huyu jamaa pia anagroomia.
but si hivyo, ai, haiwezi kuwa 20s.
Ako 20s, hiyo sura inakaa mtu nini.
Let me not talk. Let me not talk. Juzi alikuwa Laikipia level 5. Level 5 ama 4 referral. I guess hiyo ni hiyo yenye iko Nanyuki and hakuna dawa huko. Okay, ilikuwa kama hauna pesa huduma kwako ni tricky. Kama hauna cash, NHIF haifanyi, SHA haifanyi.
Kulikuwa na time we had a conversation with a guy, but mi unajua kuna vitu zingine unaweza niambia siwezi weka kwa akili. Between this government here Laikipia na the previous one. The previous one kulikuwa na shida ya madawa.
Sioni.
Sidhani, si ndio?
Saa hii umevunjika mkono, unaenda hosi unaambiwa rudi nyumbani hakuna dawa, osha na maji moto ya chumvi utapona.
Na ikawa We.
Imefika hiyo point. Na the previous one hakukuwa na hiyo. Okay, huwezi blame hii gava ya county juu wale wa juu ndio shida. So national ikiwa affected, unajua ina hata huku chini mko affected. Juu si hapa pekee hakuna kaunti kadhaa. Aya, si hapa pekee NHIF haifanyi, ni nationwide.
Oh. Oh.
Linda Mama sahii hakuna, kama una cash wewe usipate mtoto.
So venye alitoa na kumisa ilikuwa tu kutufunga macho.
Yeah.
Aya.
It's worse from the top, si huku chini, the top ndio shida.
Oh.
Juu si ati ni county huwa inaachilia dawa kwa hosi. Hosi si wako na department yao kivyao. Kwenye utasumbuana na county na hosi labda kwa maji. Mbona wapati maji, but kwa dawa huwezi sema ati ni hao huwa wana release.
Oh. So ni juu.
Ni juu juu ndio kuna shida na si hapa pekee. Aya, juzi kuna the old, the late, okay, siwezi sema the late, hawa wazee hawa wako na issue na pressure nini, okay, hizi diabetes, hizi ugonjwa za wazee hizo.
Za wazee hiyo.
So wamefika hosi, NHIF haifanyi. Msee anasema hii NHIF nililipa mpaka next year ndio iniserve, sasa sahii haifanyi, anaitishwa cash.
We.
Cash ya dawa, anaambiwa dawa itamlast like a month, anaambiwa 20K, 10K, 30K.
Aya.
Anatoa wapi pesa? Na yeye alikuwa sure amelipa NHIF until next year, hana stress ya nini dawa. But at this point imekuwa tricky.
Siku hizi.
So what I would advise our viewers, eat healthy, exercise, hydrate, and mind your own business. Stop poking your noses in other people's businesses and stay safe. Juhe, at this point, hata nyinyi hamko safe. Yani, Sahii si wewe utaniambia stay safe. Sahii hata mimi nakwambia Ken, stay safe too juu. Ha? Mimi unajua nitakuja tu hapo na kamera. Ehe, nini ilifanyika? Anyway, I'm kidding. 30 minutes, 59.
50 ngapi?
Ni betri naangalia.
Oh.
Hii ingine iko 15, 59, 1 hour.
Enda wana.
Yes.
Oh, alafu kwa kueat healthy kuna chakula unafaa ku avoid sugars.
Aha. Aha. Ai, sugars gani? Ngwashe ni sugar.
Processed
Sugar gani?
and anything processed kwa duka. Hebu jaribu kukula vitu za nini za asili,
Sasa nisikule glucose, nisilambe glucose.
tradition. Kama unataka.
Yo, nitapea mpoa wangu nini na vile Jua akianza issues namwambia hebu lamba glucose tuendelee.
Alafu wanasema cancer is survive kwa any alkaline environment. Unapata anything ni sugar, sugar, wheat iko na ni acidic.
Aha. Ehe.
So hapo hivyo ndo cancer ina nini.
So sasa tukule nini?
Vitu alkaline mostly.
Kama
Like anything apart from sugars na wheat. Yeah, hivyo vegetables.
sasa si ndo najaribu kuuliza. Juu sasa ukisema wheat imenigonga kila kitu. Sasa nikae njaa.
Because liver yako imenona sana.
Eh?
Unafaa uende uangalie nini.
Liver. No, I'm malnutrition bana.
Unafaa kukula healthy kama mayai.
Sasa si ni mandazi, mayai.
Mandazi, si nimekukataza wheat.
Sasa si ndo nasema niki
Alafu hebu angalia kwa hiyo mandazi una boil na nini?
mafuta.
Mafuta hiyo vegetable oil haufai kutumia hiyo. Unafaa kutumia mafuta gani?
Yo.
Hii ya coconut ama hii kuna extra virgin oil ama inaitwa aje?
Coconut, avocado. Hiyo najua ni ya nywele, olive.
Oh, olive.
Eh.
Hiyo ndio unafaa kutumia kupika, si vegetable oil. Na hii vegetable oil ilikuwa inatumika kama coolant kitambo, coolant ya engine.
Kwa serious?
Ukakuja akaona ala, mbona hii kitu inaweza tumika nini, ndio ikaendea watu wa, ndio ikakuja kwa nini.
Ngoja. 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 Coolant ya gari
Basi hiyo sasa.
ikakuja kupika. Tulifikaje hapo?
Process marketing inaitwa marketing.
Yo, sijaijua yo.
Hata sugar ukiangalia
So sahii gari nikieka itafanya tu vizuri?
yeah, itafanya but ita nini, but hata ukiangalia hiyo coolant, hebu angalia hiyo coolant ya gari penye iko na no.
Hapana, za sahii hapa. By the way inafanana na Eliant, okay. But inafanana.
The same way, unajua vitu chenye najaribu kuavoid, unacheki vitu processed. Hata ukiangalia ingredients,
Lakini nikuulize, coconut oil utanunua lita ngapi? Ni how much kwanza ndio upike nayo? For the common mwananchi
najua iko expensive, iko expensive, lakini wewe umeangalia talo hii ya nini, mafuta ya ng'ombe ama mbuzi.
Oh, hizo ziko sawa.
Hiyo iko sawa.
Sasa turudi kwa Kimbo.
Alafu unakuja sio kimbo, in fact hiyo ni tena ni mbaya.
Ah. Hizo ndio mi najua sasa. Ama nikichinja ng'ombe natoa hiyo mafuta. Ng'ombe zetu hazina mafuta.
Alafu sahii
Have you seen these cows recently?
kwani wewe hujatembea?
Ngoja, have you seen cows recently?
Mbavu zinaonekana by the way. Si ni hiyo kajua.
Unapiga gitaa nayo. Eh. Ebu muongee na supplier bana.
Lakini but ni 300 bob package.
Package ya hiyo iko sawa. Na ukideal na
Alafu ndo unataka uget hii point yangu, huja notice watu wengi siku hizi wananona, hata watoto, na ukiangalia vizuri ni hizi consumption ya nini.
True. Yo. Noodles, sijui sausage, yani yo. Lakini hawa watu wanakula nini wananona na mimi nakula na sinoni.
So alafu wananona fani inaanzaga hapa,
Eh.
na hiyo sinia sugars ndio inakuwa mingi, inaenda kwa nini, inakuwa stored.
Bedhe tuna tuck in tumbo zetu. Tuck in kwa trouser.
Unajua kitambo hizi fats and oil huwa ilikuwa inatumika ka kustore nini chakula, energy wakati wa nini, but sasa hizi kuna ile overconsumption.
Eh, eh. Ok, chipo.
Yes, hata kama unatumia unacheki kama weight ni overweight, kuna obesity ama overweight ni ile calories in calories out, unafaa kubalance.
So the more unakula vitu yenye kona calories mingi, yeah, just find a way ya kuitoa.
The more unafaa ku exercise ama And then unapata most of us kwenda kazini gari. Area yenye mnaishi hakuna hata space ati mnaweza exercise or anything. Kusema ni kwenda gym, either time hauna ama it's expensive. Okay, hata si expensive, time. Sahii ni pesa utatafuta ama utafikiria kujihusu. So unakula tu. Kama mimi najipata kuna time niko hapo kwa laptop nauma tu. Ukitoka hapo umechoka, huwezi enda ku exercise, unalala. Wengine familia. So it's hectic. Na hii uchumi
Na lazima ukule sahii mahali imefika, lazima ukunywe, ukule breakfast, lunch na supper. Ukimiss any una feel kuna kitu nimemiss leo.
Kama mwenzetu labda ilikuwa njaa ilimwangusha, you never know. No, anyway, I'm just joking. We've come to the end of our show. I hope you've really enjoyed. Leo tumekuwa tu wawili, wenzetu mmoja alienda date, mwingine alienda
Alikataa kuniambia, lakini hii wiki lazima atarudi.
Cameraman tunamtafuta. Mkipatana na cameraman wetu huko, tafadhalini mwambieni arudi. Tunamhitaji. So anyway, guys, we've come to the end of our show. Like, watch, subscribe, share. Comments zijae hapo chini. Tuendelee kuona gava inatupeleka wapi. And stay safe.
Asante, tupatane hiyo wiki ingine. Same time.
Yeah, same time, same place. Bye bye.
Yep.
Na watoto wanafunga shule. Yeah. Kumbuka kuitisha ID. Kama hajauma ID, achana maneno yake. Miaka 13 ndani. Na ujue food ya huko ndani si tamu. So, stay safe guys. Drink safely, eat healthily, exercise, and be healthy. Bye.
Legacy TV.
Amazing content.